Alexander TV for professional update.
Na ndio maana watu wengi wanatenda wanasema Baba Juma ni mfumu, wengine wanasema Baba Juma ni mlevi, wengine wanasema Baba Juma ni wa hivi, ni mtu wa muziki, Baba Juma ni hivi. Hawajui nafasi kwa mimi nasimamia, wasijue kwa nafasi kwa nimesimamia. Ndio maana nafanyaka hivyo.
Hiyo ni kweli.
Ukiwa na timu yako la mpira unakuja hapa nyumbani, Baba Juma, mimi nataka nina timu yangu ya kunichezea, nawaambia walete, niwaombee, na waombea, na waombea, na waambie mwende mcheze mpira na mtafungwa bila kupeleka dawa yoyote ile.
Bana, yani kwa majina naitwa Davor wangu Mchafukoga Ingo Hospital Eshicho Jali Mlwachi Kopa Kopa mama talipa Bunyomo mtapelo wa mapenzi. Sawa. Ko bwana mimi sinaga shobo. Ya, namkubali Alexander TV kwa sababu anajiweza, yani kwanza hatagagi shobo. Hatagagi shobo. So tusikose kuchane, tusikose kufuatilia channel yetu ya Alexander TV.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Lakini pia wenzetu Warundi wananiita Hurasese Humurara. Wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Leo ni full story na baba yetu ambaye anakubalika hapa kwetu ambaye anaitwa Baba Juma, jina maarufu Abekya Mahenga. Leo ni full story. Kama ni mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment. Habari ya saizi baba?
Salama.
Mnaendeleaje?
Tuko vizuri.
Na habari ya siku?
Ni nzuri.
Ni siku nyingi sana Alexander TV bado hatujapiga na wewe story, na leo tuliona tukufuate ili tuweze kupiga mawili matatu na wewe hapa. Kwanza watu wengi wanasema kuwa ushakuwa na majina mengi sana. Tungelipenda kwanza ujitambulishe kwa majina.
Ndio. Kwa majina naitwa Bekia Mainga, vunja vikwazo, F3 bomoa nyumba, aliasi kimbia bodi, SD na kusafuta kwa hamu. Hayo ndio majina yangu.
SD inakutafuta kwa hamu.
Nakutafuta kwa hamu.
Kwa nini SD inakutafuta kwa hamu?
Kwa maana SD ni timu kama ya watoto tu, naona kama ni timu ya watoto. Kwa maana tayari nishamtananga ligi iliyopita nilimpiga goli moja, 2-1.
Ndio.
Hii tena ule mwingine bochekechea wake nikapiga mbili. Wale watoto tu naona kama ni zoezi tu.
Yaani wewe ni chekechea tu, asiwe na wazi yani.
Wasiwe na wasi yoyote, waje wacheze tu zoezi tu. Ndio hivyo.
Da. Hongera sana.
Ndio.
Okay, ya tumesikia tetesi ya kuwa Juma, kwa maana wewe ni baba Juma, Juma mwenyewe mtoto wako tayari ashakuwa mambele Marekani. Hatujui ni taarifa za watu au ni ukweli.
Tayari mtoto wangu yuko Amerika na wajukuu wangu wote wako Marekani hapo.
Ndio. Ya ni kitu gani ambacho kisha kufika kule Marekani Juma kama Juma ambacho ashakufanyia?
Bado namuombea tu atumike kwanza kazi vizuri, ndio ataanza kutoa vitu sasa. Na anajua kule Marekani atatumika kazi sana ya Mungu sana, atatikisa Amerika mzima.
Atatikisa.
Nimempa kitu.
Umempa kitu.
Nimempa kitu atafanya mambo mazuri huko.
Da, kitu hicho. Kama kitu gani hivi?
La ni kuomba tu. Nilimgusa kichwani nikamwambia uende na amani ya Yesu. Na hivyo ameshafika Amerika, lazima watamuona mtandaoni atafanya vitu vizuri.
Ndio, ndio. Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Hura Sese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Romani Katolika wananiita Maria Sombe. Ya, wanasemaga wambea mitaani Mungu atawalahani, tayari tulishalahaniwa. Tunazidi kupiga mastori na baba yetu hapa. Da, hapo kukitu kitu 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 hapo. Tunapenda tuelewe kidogo.
Kitu unajua kitu ni kuomba Mungu tu.
Ni kumuomba Mungu.
Kwa juu si unaona mtu anaomba Mungu Mungu lakini hujui kisa anaomba, lakini mimi naomba na kitu fulani. Laani miujiza niko nayo, Mungu amenizaa na miujiza.
Ndio, ndio.
Ndio hivyo. Na hiyo miujiza nikampa mtoto wangu naye aitumikishe.
Okay, na tulipenda tuelewe kitu kimoja kwa sasa hivi, kazi ya ile ambayo wanasemaga ya mahombi, ile huduma mahombi kwa sasa hivi bado unaendelea nayo?
Bado naendelea na kazi ya maombezi.
Ndio.
Nyumba ipo, nafanya kazi kila siku. Na watu wanakuja tu na wahudumia.
Ndio. Oh, asante sana. Tulipenda tuelewe kitu kimoja kwa maana Sastomera mtoto wako pamoja na Everine walikuwa wanafanya kazi ya mziki Bongo Flava, lakini sasa hivi wako kimya sana. Shida nini?
Shida yao ni kusema kama mimi baba yao niliwakataza muache kwanza mkubwa wenu kwanza amalizie kwanza mambo kwa Amerika. Akitoboa tu Diaro na Everia nao wanaanza ya kwao. Kwa maana yeye ndio mkubwa.
Yeah, Juma kama Juma ndo atakuwa manager au?
Juma ndio atakuwa manager wao. Yaani wao walikuwa ifanya vitu huku, Juma anamalizia huko huko.
Ya, na watu wengi wana drop comment ya kuwa Baba Juma ni mtu kidogo ana pesa, yani anagusa kidogo, na tulipenda tulewe kitu kimoja, na kile kidogo ambao ulichonacho, kwa nini uweze ukazaminia watoto wako waendelee na kazi ya mziki?
Mimi nina hela, nasubiria tu mtoto wangu akae miezi miwili mitatu Amerika. Yeye na yeye aanze mambo yake, ndio sasa ndio nitamuinua sasa kwa hela sasa. Lakini hivi ningali hivi tu natulia kuona Marekani basi wananitupilia laana, wanijali kweli.
Wanasaulika.
Wanasaulika, wanaona hawa Baba Juma sio kitu, yaani wanakaa huku huku kama wenyewe hakutoka kwenye mikono yangu. Na hiyo ndio inakuwa kinanichukiza sana. Lakini kwa hela niko nazo. Na hela kweli za kutosha, na vitu vingi nimefanya Kongo kwetu pale Baraka na Uvira pale vingi sana. Ndio hivyo.
Kidogo kwa watu ambao wameenda Marekani, labda ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo uliwasaidia?
Watu walioenda Marekani wasaidia kwa maombezi, nilikuwa nalala na njaa, mara napanda milima na waombea huko, nalala na njaa muda wa wiki mzima, na wasaidia wapate njia ya kwenda Amerika kwa haraka haraka. Na wengine walikuwa wanaumwa, basi nawasaidia kwa maombezi, wanapona, wanaenda, lakini wakienda wote wananisahau. Na ndio na mimi nikawa nimekata tamaa kwa watu. Ndio hivyo.
Na kwa nini Baba Juma kama Baba Juma ni mtu ambaye anagaa simple sana, usema hapa kuna vijana na wewe uko pale, kwa nini hivyo?
Mimi napenda vijana sana, kwa maana Yesu mwana wa Mungu.
Ndio.
Ukimkuta kwenye warevu utamuona, ukimkuta kwenye waganga wa jadi utamuona, ukimkuta vazi fulani Yesu. Ndio maana watu wengi wakuelewa kama Yesu ni mtoto wa Mungu. Watu wengi wakumuelewa, si mtoto wa fulani huyu, ni mtoto wa fulani. Wengine kwa wanamuona labda yeye ni wa kawaida tu. Lakini mimi ikiwa ng'ambo ya wafumu mimi naenda. Ikiwa ng'ambo ya warevi mimi utaniona. Ikiwa mambo ya kanisa utaniona. Yaani kila kitu kwenye utakuta Baba Juma yuko pale. Kwa mimi napenda niweke urafiki na watu wote. Kwa maana mimi ni mtu wa watu wote.
Ndio.
Sichague ni wa hivi ni wa hivi, hapana, sichague. Mimi ni mtu wa watu wote. Ukiwa na tatizo yote yenyewe utakuja nayo kwangu, nitakusaidia. Ukiwa na timu yako la mpira unakuja hapa nyumbani, Baba Juma, mimi nataka nina timu yangu ya kunichezea, nawaambia walete, niwaombee, na waombea, na waombea, na waambie mwende mcheze mpira na mtafungwa bila kupeleka dawa yoyote ile. Na ukija na mgonjwa namuombea tu, namwambia mgonjwa wako amepona, nenda. Na kesi yangu ya kwenda Ulaya na kuombea, basi naomba na moja kwa moja unatoka unaenda bila kumpa dawa yoyote. Najiaminia tu kipaji chenye Mungu amenipa.
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Ndio, ndio kabisa.
Yaani ukiniona nafasi nyingine kwenye waganga wa jadi wanaimba pale, niko pale na mimi nacheza, unaona mimi nacheza cheza pale, haishakuwa mfumo. Utaweza kuta tena mkanisa tena mimi tena naimba imba mkanisa tena. Huyu bwana nilikuta kwa wafumo, bwana tena utakuta nafasi nyingine wewe unapigwa mchiliko, utaniona tena niko nacheza pale. Huyu bwana eleweke. Na ndio wenyewe ilikuwa Yesu mwana wa Mungu, laana alikuwa na ng'ambo yenyewe alikuwa anaelekea. Kwa kuweza mtu kama anakunywa pombe ukae naye pale kupombe.
Ndio.
Utaka kuweza mtu mtoe kwenye ufumo, ukae naye kwenye ufumo ndio umlete sasa. Ndio utamweza, ndio hivyo.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa.
Ndio.
Yaani vitu tukisema hata kwa njia ya ufumo wewe unaenda tu.
Hata ukiniambia kwenye ufumo na sherehe naenda tu. Naenda kukaa pale nacheza tu na wachezea na mimi naenda tena narudi naenda. Kwa jua watu wasijue kama niko fasi gani. Na ndio maana watu wengi wanatena wanasema Baba Juma ni mfumo, wengine wanasema Baba Juma ni mlevi, wengine wanasema Baba Juma ni wa hivi, ni mtu wa muziki, Baba Juma ni hivi. Hawajui nafasi kwenye mimi nasimamia, wasijue kwa nafasi kwenye nimesimamia. Ndio maana nafanyaka hivyo.
Hiyo ni kweli.
Kwa maana hakuna mchawi anaweza niroga, hayupo hata mmoja. Hata mchawi hata mmoja. Kwa maana ningekuwa mchawi, wachawi wangekuja kwangu wangeniroga. Ina miaka zaidi ya 30 kamili Nyarugusu, sijawahi kuumwa wala kwenda nafasi nyingine Baba Juma ameumwa. Na wenyewe wanaaminika, wenye Wakristo wa pastere, wengine wanani wote wanaumwa kila wakati, mama anapelekwa hospitali, anaenda kuwekwa maserumu. Mimi tangia niingie mkambi ya Nyarugusu sijawahi kuumwa wala kwenda hospitali. Kwa maana nina Mungu wangu mzima, tena wa kutosha, tena nina Yesu mzima mzima mzima. Ndio hivyo.
Ya Minutes MS Mwaga Sombe wa hunyu wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Hurasese Umurara, lakini pia wenzetu Warundi wananita Mwaga Kisamvu kama kawaida. Sawa. Ni kama SMS baba alivyosema hapa kuwa unajua tena wenzetu wale wale yeah, hako ngingi, hata Davo amesema hii hako ngingi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuja karibu na baba hapa, tunajificha ficha kidogo, hata kukija mabomu nini, mambo yanakuwa vizuri sana kupitia baba yetu hapa, ako vizuri, anamkubali Mungu na mambo ya kadhalika kama kawaida. Sawa baba, tulipenda tuelewe kitu kimoja. Kwa sasa hivi umejikita kwenye mambo yale ya mpira, na kwa nini ujikite kwenye mambo ya mpira?
Ndio. Mimi ni mtu kwanza napenda soka sana. Napenda soka sana sana. So, yaani hapa duniani soka na kanisa hivi vitu hivi navipenda sana. Sana sana. Lakini Kama timu la mpira, kama hii timu ya hapa karibu na kwangu hapa Chipukizi hapa. Pale watoto waende kwenye marokale, waende wanawapatia wafumu madawa, sijui nini ili ndio wafunge. Hapana, wana waitaka tu maombi na waombea Mungu na wapa maji ya baraka wanakunywa basi nende kwenye mpira. Kwa madawa wafanye madawa yao huko, mimi nawaangalia. Na hapo hapo tunafunga mechi.
Kwa maana tuna siku hizi chipukizi, yani na nilikuwa napiga piga ni mabao ni mabao mpaka sasa hivi wameingia final. Nasikia siku ya pili pale ndio final. Da, ni hatari sana, ni lazima kuwe namna tu.
Lazima kieleweke. Kwenye finali lazima kieleweke. Kwa juu nimeanza kifungu tangia juzi na iombea timu hiyo. Ili ipate mafanikio mazuri. Na ukija na ufumu wako unaanguka kwenye kiwanja na kufia humo humo kwenye uwanja.
Ndio.
Kwa maana Yesu akifanya mkono hivi tu watu wanaanguka.
Moja kwa moja.
Wenyewe walitaka kumuua, alikuwa anafanya hivi watu wanaona basi acha ni waache basi wanipige. Na wale wa SD hawana bahati maisha yao.
Naona bahati.
Hawana bahati.
Yeah.
Ndio.
Na siku hiyo unaahidi ni kitu gani ambacho utawafanya siku hiyo mpaka hawatosahaulika?
Siku naita watu wote waje tu washerekee tu. Kuna mambo ni mazuri tu, hakuna shida.
Yaani tuseme kifupi mshamaliza, yani kuna baki ni sherehe.
Nimeshamaliza, ni zoezi tu, ni zoezi, itakuwa ni zoezi tu.
Kwa ni zoezi.
Labda ningecheza na Etoile ndio ningeogopa, kwa maana Etoile ndio alicheza mpira tangia nianze kucheza ligi. Sijaona ligi timu yenyewe inacheza mpira kama Etoile, kwa maana Etoile nimepata goli la kufanya hivi. Mpira unataka kuisha ndio nikapata goli. Lakini hizi zote machi 9 zote napiga piga piga mitaa kwanza goli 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 mpaka huko, lakini Etoile ametusumbua. Nikaona labda mtoto wangu Kei kukula ananipigia ngoma kila siku. Nikaona labda ule mtoto amejua siri. Amejua siri ya maombi ule mtoto.
Ndiyo.
Nikataka kumuona, nikamwangalia kwa macho. We Kei we, angalia baba yako wewe, niachie njia. Akasema baba pita, we ni baba. Baba ni baba, ndio nikapita nikamalizia mambo.
Siri ya maombi.
Anajua siri ya maombi.
Kuna kitu hapo.
Kuna siri kubwa, hauwezi ukajua hujajua Mungu.
Ndiyo.
Ukitaka kujua Mungu karibu na mimi ndio utajua Mungu.
Ukitaka kumjua Mungu, kuwa karibu na baba hapa, ndio utajua siri ya Mungu. Kuna vitu fulani fulani. Hey, wewe una macho? Sogea kwa baba. Sogea kwa baba uweze kufunguliwa macho. Si ndio hivyo baba?
Ndio.
Kuna siri kubwa hapo.
Kuna siri kubwa sana. Na ndio maana wakati yenyewe tulicheza na timu ile kale ka timu ka Twale pale. Watu wanasema Baba Juma Etoile itakuwa, itakwambia hawajue Mungu. Sasa mimi kujitokeza pale nikaona mtoto wangu Kei yuko pale. Nikamwambia basi hapa wenyewe nilikuwa napangia nifanye, acha nipunguze sasa. Nikaona Kei ananiangalia akaniambia baba niachie, nikwambia hapana, kwa baba kupitwe hivyo.
Ndio.
Daudi ingekuwa mechi ya kumakundi ningekuachia upite, lakini kupigwa na kubakia, baba bakia hapa. Lakini najua nitamwambia siri ya maombi yake Kei, naye ataomba vizuri mbele kwenye tutaenda.
Ndio.
Najua kama Ijumaa Jumatano Kei anapeleka anakuwa mshindi wa tatu. Hapa sina wasiwasi, nitakaa nyuma yake mimi.
Siku hiyo itakuwa ni hatari sana.
Siku ina jiko nini hatari. Acha basi hata kumalizia nitoe majina yangu. Mimi kwa jina yangu naitwa Beka Mayenga, Vunja Vikwazo, F3, Bomoa Nyumba, AB3, Alliance Kimbia Bodi. Ndio majina yangu
Na unawaahidi nini siku hiyo tu, kitu cha mwisho?
haya. Kitu cha mwisho na waahidi mashabiki wote waje tu, watakunywa soda kwa wingi.
Asante sana.
Ndio.
Ya, tulipiga mwingi na baba yetu hapa. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roman Katolika wananita Maria Sombe. La, nyuma kamera niko na mwanangu Zege. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.